E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Swedi Wells. Kama umefuatilia mitandao wiki hii, Diamond Platnumz, msanii namba moja Tanzania, ameachia nyimbo mbili kwa mpigo. Baadhi katika hizo nyimbo mbili, moja inakwenda kwa jina la Babu, lakini nyingine inaitwa Katam ambayo amemshirikisha Bien Soul kutoka Kenya. Sasa katika jinsi ambavyo ameachia hizo video, kuna visualized video ambayo ameachia nyimbo ya Katam ambayo amemshirikisha Bien Soul. Hiyo nyimbo bana, kama umefuatilia kwa umakini zaidi, unaweza kumwona Diamond Platnumz amewekewa lens kwenye macho yake, zile lenzi ambazo wanatumiaga wadada kwenye mambo yao ambao wanafanya siku zote, si unanielewa? Na ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona mara nyingi kwa Diamond Platnumz. Tumeona akivaa nguo nyingi za aina tofauti tofauti, mpaka juzi kati kwenye harusi ya Jux alikuja na kitambaa amejifunga kama shela hivi. Na ukifuatilia pia utagundua kuwa Diamond Platnumz ana designer wake wa nguo sasa hivi ambaye anakwenda kwa jina la Noel. Noel wote tunamjua ni mtu wa design fulani upinde. Hata katika safari moja Diamond alikuwa anaenda nafikiri katika nchi za hapa pa Afrika, wakiwa kwenye ndege alikuwa akimuonyesha Noeli alama ya upinde kwenye ndege, akimwambia mambo yenu, unaona upinde wenu huo, sijui nini nini. So vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye industry ya Diamond Platnumz, pengine labda ni kiki au pengine ni jinsi ambavyo anatengeneza vitu vyake viende viral au nini. Lakini wewe mwana Nakivona unaonaje? Unaonaje situation ya yeye kama msanii kioo cha jamii, licha ya kuweka hearing kwenye masikio, kuweka kipini kwenye pua, lakini sasa hivi imekwenda viral zaidi kuweka lens kwenye macho. Maoni yako ni nini? Hebu tuambie hapo kwenye comment. Jina langu naitwa Swedi Wells. This is Nakivona baby.